Kenya. Mambo, habari yako? Ana baba. What problem? أنا كويس. عايشة كويس. أنا كلام.
Guys, habari zenu. Nimejigonga kwa mambo ingine yenye hata sijaiona. Watu wangu, watu wenye mnakuja kufanya kazi, shikilieni mahali penye muko. Kama ni mateso hii tu ya kawaida, jaribuni kuvumilia. Ukija kufanya kazi, usifatane na akili za watu wengine. Watu wengine wako huko nje, mtu atakudanganya, oh, mi niko na mahali penye tunalala sijui, alafu unapewa kazi mzuri sijui nini, huku nje kuna pesa, kuna mambo mazuri huku nje. Jamani, hakuna mambo mazuri nje, hakuna mambo mazuri nje. Nje ni kuuzwa na kuuzwa. Nje madalala sijui ni madabala na madabala na madalala. Watu wangu, tupende kazi zetu. So long as unakula, unalala, unapewa pesa, vitu zingine kidogo kidogo ni za kuvumilia guys. Kuna mahali huwezi vumilia, kuna mahali huwezi vumilia, na kuna mahali pengine utavumilia. Watu wangu, nimeona maajabu. Hawa madalala wanauza wasichana, wasichana wanafanyiwa mambo yenye hata mimi mwenyewe sijaiona. We wasichana, kama mtu ako tu na mdomo kwa nyumba yake, ako na mdomo. Na kumbuka ya kwamba mtu akiwa na mdomo, ukienda kwa nyumba ya mtu upate ako na mdomo, mdomo ni yake tu. Kama bwana yake amemzoea na mdomo yake, wewe utaweza? Ukisema uwachane na yeye utayaweza? Na ameishi kwake. Wachana na ile mdomo yake, mzoee jinsi alivyo, na kila saa, kila dakika, kila wakati, kila mwaka na miezi, lazima ujue mfanyikazi uwe chini ya bosi wako. Hiyo ndio kitu inafaa ujue. Umekuja kwangu kazi, kuwa chini yangu. Nikisema hili nifanyie hapa hivi, nyenyekea kwa utaratibu, sababu hiyo ndio kazi ulikuja kufanya. Au kukuja kukaa tu sababu nimekupata ukikaa, nimekuambia nifanyie yako hii, umeanza kugombana haya, na mimi naye nimepanda na maneno na wewe unapanda na yako. Kila wakati mfanyikazi uwe chini ya mwajiri wako. Roho ndogo, roho ya hasira inatufanya wasichana wengi hatuwezi tukakaa kwa manyumba ambayo tumeajiriwa. Tunaonanga ni afadhali tukimbie tuende nje. Tukishakimbia tuende nje, huko ndio kuna amani. Hakuna amani ndani ya nyumba, hakuna amani ndani, kule nje pia hakuna amani. Ndani ya nyumba hakuna amani, kule nje pia hakuna amani. Kama umeangukia tu mkono mbaya ni mkono mbaya. Jaribu kuvumilia, tafuta msaada, tafuta usaidizi ukiwa ndani ya nyumba. Huyu msichana ameuzwa na dalala, amerepiwa ile hakuna. Na huyu Mwarabu ni kazi yake amezoea. Ananunua wasichana akiwarepu wakirudishwa, anawarepu wanarudishwa. So makembu, kila mtu mwenye ni kemboi una watch video yangu, tafadhali shika huyu mwanaume sura. Anarepu wasichana akiwarudisha. Kama uko Kemboi usikie ama uone sura kama hii, chezea mbali, chezea mbali kabisa. Huyu mtu anaishi peke yake kwa nyumba, na ukipelekwa umepelekwa kazi ni kurepiwa, unaenda kurepiwa. Tafadhali kaeni chonjo, makemboi, kaeni chonjo na muombe Mungu wenu. Ombeni Mungu sana, kuweni na imani, kuweni na mahali penye mnachukua nafasi yenu, mnajiombea.
Omba usiku na mchana. Mungu aliyekuumba ako na sababu na wewe. Na mara nyingi nikija hapa, usione tu narusha hizi video kwa kurusha rusha tu, kwa kupiga piga tu mdomo. Kuna wenye nataka tujifunze vitu vidogo vidogo, ujifunze neno moja ama mbili. Uwe unaokota hapa kitu moja yenye itakusaidia kwa maisha. Ukiwa mahali, angalia mateso ya kukimbia na uangalie mateso ya kuvumilia. Kuna ingine miezi inaweza pita 2, 3, 6 hivyo haulipwi, na labda kuna mateso kidogo kidogo. Uko na radhi ya kunipigia simu ama ya kutafuta msaada mahali penye unajua utasaidika. Kukimbia sio solution. Kukimbia sio solution. Kukimbia kule nje kuna maumbwa mwitu yamefanya tu hivi, imekungoja wewe tu Kemboi. Tafadhali wasichana wetu msiteseke, tafuteni msaada kila mbinu, kila popote, mbinu yoyote mupate msaada. Kama ni kurudi ofisini, kama ni kurudi wapi nyumbani, tafadhali.